Wakati mwingine, siku nyingine, nimepata nafasi ya kuzungumza maneno machache sana kutokana na desturi yangu na kutokana na watu tofauti tofauti ambavyo tunazungumza nao, lakini kubwa zaidi nilikuwa nataka niongee nukta tatu muhimu sana. Nukta ya kwanza ni uelewa au elimu. Nukta ya pili ni umaskini, kipato kuwa sio rafiki. Hizi nukta ni muhimu sana ambazo nimekusudia kuziongea, lakini mtazamo ni tofauti sana. Umaskini unamfanya mtu ashindwe kufanya yale ambayo anastahiki kuyafanya. Umaskini unampelekea mtu kufanya vitu ambavyo vinaweza vikahatarisha maisha yake. Umaskini anaweza akakutana na mtu ambaye hana taarifa ya afya yake kwa sababu apate kitu kidogo kinachoweza kukidhi maisha yake au kumsaidia maisha yake, kutokana na kuwa hana uwezo wa kuweza kuyafanya yanayostahiki kufanywa kutokana na changamoto alizokuwa nazo. T.R.Msigwa huzungumzia sana masuala ya VVU kwa sababu ndio kazi ambayo nimeamua kuifanya kwa lengo la kusaidia binadamu wenzangu kutokana na propaganda zinazotumiwa na watu wenye lengo lao na wanawekeza pesa nyingi kwa sababu dhamira yao iweze kutimia. Nikaona ni vyema nami nitoe mchango wangu baada ya kuwasaidia kuona watu wengi wanafanya, si kwa sababu wanapenda, wanafanya kwa sababu kipato chao sio rafiki, uwezo wao sio rafiki. Mtu anatoka nyumbani kwake anakwenda sehemu, anasimama, hajui anayekuja hali yake ikoje, afya yake ikoje. Kwa sababu ya mazingira sio rafiki, inamlazimu aanze mahusiano naye kwa sababu tu aweze kupata kitu kidogo kiweze kumsaidia katika safari ya maisha yake. Lakini mwingine anaona maisha ya upweke ni bora amtafute mtu ili aweze kushirikiana naye au kuishi naye, ili aweze kubadilishana mawazo, waweze kusaidiana ili maisha yaendelee. Kwa hiyo nukta ya kwanza ambayo inawafanya watu wengi wapoteze dira ni umaskini. Lakini nukta ya pili, mtazamo. Mtazamo unawayumbisha watu wengi sana. Lakini mtazamo nitaufafanua vizuri zaidi, lakini kwanza ningezungumzia uelewa au taaluma. Huwezi kujua yote au huwezi kuwa mwanataaluma wa kila fani, haiwezekani. Kuna atasomea siasa, kuna atasomea afya, kuna kila mtu atachagua. Kuna atasomea kilimo, atasomea mifupa, kitovu, jicho, moyo. Kila mtu atachagua kile kinachomfaa kutokana na dhamira yake na lengo lake katika harakati za maisha ambayo yeye anaishi. Na maisha ni pale unapozaliwa, unapoanza maisha, pale unapolelewa mpaka unajitambua, hatimaye unatizamwa, hatimaye unajitizama, unawatizama, hatimaye unapotea duniani. Haya yote yanayotokea, haya ndiyo maisha. Sasa katika maisha kuna uelewa, kuna taaluma na mtazamo unaingia hapo. Sasa mimi ninachozungumzia ni nukta moja tu, kutokuwa na ufahamu au kutokuwa na matumizi sahihi kutokana na kile unachokifanya. Ukiwa huna taaluma ya kitu fulani, unaweza ukafanya ndivyo sivyo, ukapata madhara makubwa kwa sababu huna taaluma hiyo ya hicho unachotaka kufanya. Kwa hiyo ni vizuri ukajifunza ili uweze kuwa na hakika Ni kitu gani unafanya na kwa faida gani, ili uepuke na madhara ya kutojua kile unachotaka kufanya katika safari yako ya maisha. Itasaidia sana kuondoa hofu, itasaidia sana kuwa na dhana ambazo hazina msingi yote, itasaidia sana kuwa na hakika na kile unachokifanya katika safari yako ya maisha. Hilo ni jambo muhimu sana ambalo mtu mwenye matumizi sahihi ya akili anatakiwa kuchukua hatua ili aweze kwenda kwa ufanisi zaidi kutokana na safari yake ya maisha. Hata kumtambua au kujitambua, matumizi sahihi ya akili yanachukua nafasi bora zaidi katika nukta hiyo katika safari yako ya maisha. Ni vyema ukajifunza ili uepukane na madhara ya kutojua kwenye safari yako ya maisha. Kwenye kila unachokifanya, ukifanya ukiwa unajua kwa ufanisi kabisa, hichi ninachofanya faida yake ni hivi, madhara yake ni hivi. Utachagua njia bora ni ipi ili uweze kufikia katika malengo unayokusudia. Tunakwenda kwenye mtazamo. Alinijia rafiki yangu mmoja, mzungumzaji wangu mmoja, ananiambia, T.R.Msigwa, tunapata wakati mgumu sana. Unamsikia daktari anasema ukiwa positive huwezi kuwa negative. Na wakati mwingine wewe ni positive, mumewe sio positive. Unakuwa na changamoto nyingi. Lakini wakati mwingine una watoto, unawafikiria watoto wako, unaifikiria familia yako, unafanya kazi lakini kichwa chako hakiko sawa sawa. Ananiambia, T.R.Msigwa, mimi nimeshaambiwa kuna dawa ya kupona kwa wiki 2 milioni nikatoa. Nimeshakula dawa nyingi sana kwa sababu nahangaika, nikitizama watoto ni wadogo, najiuliza tatizo hili nimelipata wapi? Tunakuja kwenye mtazamo, hatima yake nini? Ukienda kwenye Google, kwenye YouTube, kuna kutana madaktari wanakuambia ukishakuwa positive huwezi kuwa negative. Tunakuja kwako tukisikiliza, tunapata matumaini. Kwa hiyo tuko katika wakati ambao sio rafiki. Nikaona ni vyema kwenye mazungumzo yangu ya leo nizungumzie mtazamo. Ni vyema tukaheshimu mitazamo ya watu kutokana na upeo wao na uelewa wao. Ni jambo muhimu sana kuheshimu mtazamo wa mtu, lakini ni jambo zuri zaidi kuwakumbusha, lakini itapendeza zaidi kudhihirisha kile unachokifanya. Ndiyo maana nikawaza ni bora zaidi kuonesha mtu alikuwa na mistari miwili, ni namna gani tunauondoa mstari mmoja na ukabaki mmoja. Kinachobaki ni kitu kimoja tu: ubinafsi, roho dhaifu na mtazamo hafifu. Yeye anachojali ni maslahi binafsi na familia yake, lakini hatizami uzito au shida wanaopata wale wanaotumia karanga. Lakini mimi na kauli nyingi nazipata kutoka kwa watu tofauti tofauti. Kuna mtu katumia 4A5 na 4A9 akaenda hospitali, daktari anamwambia sasa unaweza kuzaa na unaweza ukakutana na mtu ambaye ni mzima na usimwambukize kwa sababu virus wako hawaonekani. Lakini wanasema inafikia wakati virus wanakuwa badala ya kuwa positive unakuwa negative. Sasa ni mtazamo. Ukiwa unaishi kwa mtazamo wa mtu mwingine, utakuwa hujui unachosimamia kwa sababu unaishi kwa miongozo, si uwezo wako, si taaluma yako. Unachukua taarifa kutoka sehemu A unapeleka sehemu B. Kwa utakuwa huna unachojua. Tatizo la wasomi wa Afrika, Waliamini na kupokea taarifa kutoka kwa wakufunzi wao, hawakupata muda wa kuzifanyia uchunguzi wa kutosha na kujiridhisha. Lakini kwa sababu ni tegemezi kifikra, ni tegemezi kwa kipato, kila wanachoambiwa ni rahisi kupokea na kukitekeleza kwa nguvu, kwa sababu anayewapa anawapa na mwongozo na masharti na kila kitu. Kwa tuna wasomi wenye kujua lugha tu ya Kiingereza, lakini jambo la maana linaweza kuleta mapinduzi ya afya kwa kiasi cha upana zaidi hakuna. Mimi naamini bado kwa kiasi kikubwa sana. Siamini kwa bure tu, hapana. Mimi ni mpenda kuchunguza mambo kwa kina. Tunaishi kwa elimu ambayo siyo yetu na tunapeleka watu kusoma. Tunachukua mifumo yao, tunaishi nayo. Ndiyo maana kuna wakati unashindwa la kufanya, kwa sababu unachojua kuna wakati hakiuziki na umepoteza muda mwingi kukisoma ili ukijue uishi nacho hicho. Ni vyema tukaishi katika ndoto zetu. Kwa hiyo nipo katika mtazamo, ni vizuri tukasikiliza kwa makini dhamira ya yule anayesema, dhamira yake nini, mtazamo wake nini, nini tufanye. Mtu mmoja aliwahi kuniambia, imamu wangu, sio kila neno lako. Bado naeleza mtazamo. Kwa ndugu yangu anaosema ukiwa positive huwezi kuwa negative, ni mtazamo, uelewa wake umeishia hapo. Ni vizuri katika safari ya maisha ukawa unatoka nje ya box, nje ya kile unachojua. Kuna daktari mmoja nilimuuliza, nikamwambia umeanza kusoma mpaka umefikia sehemu umeaminika na umehitimu kwa lugha nyingine, wewe sasa ni daktari, labda umesomea jino. Swali langu moja tu, kutokana na taaluma yako ulivyopokea kwa mkufunzi wako, ni kitu gani cha ziada ambacho umekifanya na unaendelea kukifanya kinyume na mkufunzi wako au kile ulichokisoma? Ni kipi ulichozidisha au ulichovumbua kutokana na kile ulichokisoma au kile ulichokipokea kutoka kwa mkufunzi wako? Akanambia hakuna. Sasa hawa tunao wengi sana, na ndiyo maana anaweza akasimama akasema kitu fulani hakiwezekani, kwa sababu upeo wake ulipoishia anaona yeye ndio mwenye kauli ya mwisho, ndio mwenye uwezo wa mwisho kutokana na sayansi, hapa ndio basi, hakuna njia nyingine. Hatukulazimishi kwa sababu ni mtazamo wako, lakini ni vyema tukakukumbusha, jifunze kutafuta kila njia ili uweze kufikia katika lengo. Nikupe mfano mdogo. Unaweza ukafanyiwa operation. Zamani watu walikuwa wanapasua na visu, lakini watu wamefikiri, kwa nini tupasue? Wameweza kuja na suluhisho lingine bila kupasua, watu wanaweza wakafanya operation, kwa sababu watu hawaweki kikomo cha kufikiri. Lakini bahati mbaya wasomi waliokuwa wengi katika bara letu wana kikomo cha kufikiri. Ndiyo maana hata tulivyovamiwa na korona, watu walikuwa hawana njia, kwa sababu wana kikomo cha kufikiri. Ililazimika wasubiri miongozo wa watu wanaotaka kufikiri, kila kukicha wanawaza. Sasa ukiwa na uwezo huo, utapata changamoto kubwa katika mataifa haya, kwa sababu una watu wenye kikomo cha kufikiri. Na mbaya zaidi, anaweza akawa na kikomo cha kufikiri, ndio mwenye mamlaka, ndio mwenye uwezo wa kusema, ndio mwenye uwezo wa kuamua. Ana ukomo wa kufikiri. Akiona uelewa wako ni mpana zaidi, anachofanya ni kukutengenezea uadui, kwa sababu anaona sasa unaweza, utaonekana wewe ni bora zaidi kuliko yeye. Mtazamo, nazungumzia mtazamo kutokana na wale wanaopata wakati mgumu kwenye YouTube na mitandao mingine.
Anatoka daktari anasema yeye kasomea na daktari anasema ukiwa positive usikuwa negative. Anatokea T.R.Msigwa anasema ukiwa positive utakuwa negative, na anaonesha ushuhuda, hazungumzi kama kasuku, hapana, anaonesha ushuhuda na anaonesha njia alizotumia ili kutoka kwenye positive kwenda kwenye negative. Sasa tunabaki kwenye mtazamo. Kuna anayeamini mtazamo wake ni bora zaidi, kuna anayeamini hapana, kuna kila sababu ya kujifunza. Kwa tumegawanyika katika kundi hilo. Nikaona ni vyema nikipata fursa kama hii nizungumzie mtazamo. Kwa hiyo unaonisikiliza au unaonifuatilia, jaribu kuheshimu mtazamo. Mimi niliwahi kuitwa na profesa fulani hivi katika ofisi yake, tulikutana kwenye chombo fulani cha TV. Profesa yule alisema swala haliwezekani. Mimi nikamwambia inawezekana. Tukae mezani, tukakaa mezani. Akasema wazungu hawajagundua. Nikamwambia vizuri, unaishi kwa mawazo ya wazungu, ina maana unategemea wao wavumbue ndio wewe utuambie sisi tumevumbua? Akasema hapana. Kwa kweli nikamshangaa na nikamwambia, bahati nzuri sikumficha, nikamwambia wazi, elimu zenu hazileti tija. Utaitwa profesa, utaitwa si una PhD, haileti tija. Mimi nimeonesha ni namna gani mtu anatoka positive anakuwa negative. Nilifikiri umeniita hapa unataka kunionesha namna gani mtu hawi positive, ili tutengeneze hoja kwa hoja, halafu tuende kwenye vitendo, tuoneshe vitendo. Unaniita unaniambia wazungu hawajagundua dawa. Mimi siishi kwa mtazamo wa wazungu, mimi siishi na programu zao, mimi nina utaratibu wangu katika safari ya maisha yangu. Lakini mwisho kuonesha hawa wakati mwingine vichwa vyao vinakosa kutupa moto vizuri, anaambia T.R.Msigwa, inakulazimika sasa wewe utupe sisi hiyo taaluma yako, alafu ubaki mtazamaji. Sasa huyu ndio profesa, ana akili hii, anamfundisha mtu, huyo mtu atakuwa na akili gani? Kwa tunakuwa na mtazamo, ni mtazamo tu. Kwa ukiwa na mtazamo hafifu, ukatumia mamlaka yako na kipato chako, utawalazimisha watu waende katika njia ambayo sio sahihi, kwa sababu kipato chao sio rafiki, uwezo wao sio rafiki, kwa sababu wanahitaji, watalazimika kukuunga mkono au kukufata, lakini si kiroho, ni kimwili, kwa sababu hawana kipato, mazingira yao sio rafiki. Nikamwambia mimi siwezi kukupa taaluma yangu kwa sababu nilihangaika mwenyewe, nimemaliza mwenyewe, kwa hiyo katu sintoweza kukupa na sitoweza kuwapa. Au katika mkataba wenu unasema mambo fulani unipe, alafu mimi nibaki mtizamaji. Mimi ningekushauri wewe unipe mimi, unifate mimi, alafu mimi nikuongoze. Kama hivyo haiwezekani. Basi haiwezekani, kila mtu abaki na mtazamo wake. Wewe baki na mtazamo wako wa kimagharibi, mimi nitabaki na mtazamo wangu. Anayetaka atachagua ale karanga au amtafute Msigwa. Nikamweleza nukta muhimu, nikamwambia karanga ikifika miaka 20 ndio utafika kwenye medium. Mimi tuchukulie mwaka mmoja kufikisha kwenye medium, kuna ulazima gani mimi nikufate wewe? Na sijawahi kuona mwaka mtu kafika kwenye medium. Mimi naona miezi mitatu, minne mpaka miwili, mtu yuko wiki. Magonjwa nyemelezi yote yameondoka, afya yake imeimarika. Changamoto ni vipimo vyenu, kwa sababu kama una matumizi sahihi ya akili, huwezi kutumia kitu ambacho kina tarehe 3. Kama matumizi yako yako madhubuti, huwezi kufanya hivyo. Utatumia kitu ambacho kila kitu chake kiko sahihi. Lakini kwa sababu wengi hawaelewi, hawana taaluma hiyo, unatumia nafasi hiyo kuwafanya wao ni daraja ya maisha yako, na ni kwa sababu inatoka sehemu ambazo zinaaminika kama vile hospitali. Mtu kaenda hospitali hachunguzi. Mimi nilikwenda Mkomaindo baada ya kuletewa barua kama kuna Vyeti haviko sawa. Nikawasha gari yangu binafsi mpaka Mkomaindo, Mtwara. Nikakaa pale, nikafanya research pale. Hatimaye bahati nzuri wale watu wanawahudumia watu wengi wao walikuwa wagonjwa wangu, walipata kansa, nikawatibu na maisha yao yakawa mazuri kwa sababu ya kula hizo hizo karanga. Wanawapa wenzao karanga, wao zikawaletea kansa, wakanitafuta, nikawasaidia. Baada ya kumaliza research yangu nikawafata, tukasalimiana, wakanifurahia, umekuja dokta. Wanachokifanya ni kuandika tu mahudhurio, unaendelea vizuri, unatumia dawa vizuri. Lakini ukikaa na mgonjwa umetumia dawa miaka 10, kila mwaka mmoja, tuchukulie mwaka mmoja, CD4 zako ziliongezeka ngapi? Siku hizi hatupimi CD4, ndio jibu linakuja hilo. Siku hizi tunaangalia kiwango cha virusi, na hii nilileta mimi baada ya kuwadhihirishia kwa nini msitizame kiwango cha virusi, lakini unatakiwa uangalie ini, uangalie figo, uangalie CD4, uangalie kila kitu kabla kumpa mtu dawa, ili uone dawa yako ina nguvu kiasi gani, ina madhara kiasi gani. Mi baada ya kujiridhisha hilo na nikaona hakuna chochote kinacholeta matatizo katika mwili wa mwanadamu, njia pekee kumletea faraja mgonjwa na kumpa matumaini mapya na kuanza safari yake ya maisha ni kuondoa ile alama ya mstari. Maana yake nini? Unaisafisha damu, damu inakuwa safi, kwa maana lile wingu lililoingia ndani ya damu, na sio mpaka uambukizwe tu, hapana. Damu kuwa na mzigo haitokani na kukopi. Kukopi ni aina ya tatu ya mtu kupata maambukizi. Mwili wenyewe unaweza ukazalisha hali hiyo. Jaribuni kuchimba, msikai tu mnaongea Kiingereza na kujiita ni daktari au profesa. Hapana, jaribu kuchimba, ifuatilie damu ujue kwa ufanisi. Ndiyo maana nyumba nyingi zinakuwa katika migogoro kwa sababu ya kutokuelewa tu. Ndio maana tunasema mtazamo. Unaweza ukawa na mtu yeye akawa positive, wewe ukawa negative, na kila kitu chenu mko salama na mnakutana bila kutumia kinga ambazo mimi siziamini, na mmoja akawa negative, mmoja akawa positive. Wazungu wakaja na lugha yao walivyokuwa wanajua kutumia fursa vizuri kwa kuona watu wengine hawana uwezo huo. Wanasema damu zile cells zinakuwa, damu inakuwa na cells, kwa maana wale virus hawaingii kwenye damu, ndio maana huyu mtu anakuwa salama. Si kweli. Lakini tukirudi kwenye mtazamo, tunakuacha na mtazamo wako huo, lakini kiuhalisia sio hivyo. Tabaka ziko tatu za maradhi. Kuna tabaka ya mapafu. Namna gani mapafu yanavyopoteza uasilia, mtu anaweza akagundulikana ni positive. Namna gani mtu anaanza na tabia ya tumbo, gesi, ukosefu wa choo, kupata choo kama mithili ya mbuzi, mingurumo, na hali ya namna hiyo husababisha mwili kupotea, kupotoka katika mfumo na hatimaye akagundulika positive. Kuna mtu anaweza kaanza na kichwa, maumivu makali, usingizi unakata, anakosa usingizi. Kuna dalili nyingi ambazo zinatokana na hiyo, na bahati mbaya madini ya chuma akapoteza uasilia, fungus, mara kansa, akipimwa anakuta ni positive. Ndio maana tukatizama, tuna kila sababu ya kuleta furaha kwa kuupoteza mstari. Na ukipoteza mstari sio furaha tu ya hivyo, lakini unaondoa gharama. Kutibu HIV sio swala la dogo tu la kipuuzi, hapana. Kuondoa gharama katika mwili wa mwanadamu. Gharama maana yake nini? Maana unatakiwa uangaliwe viral load. Viral load lazima ulipie, watu kupima bure. CD4 lazima ulipie, watu kupima bure. Na kadhalika, na unatakiwa yote lazima ulipie. Ukitumia njia ya T.R.Msigwa, tafsiri yake ile gharama yote inaondoka. Kwanza afya inaimarika kwa muda mfupi. Leo nilikuwa naongea na huyu dada yangu, alikuwa tunapiga naye story, ananiambia kwa muda mchache sasa hivi ana kilo 3 zimeongezeka. Amenenepa, anakula, njaa, wakati alikuwa hayuko hivyo. Afya yake imeimarika, mzuri, ngozi imerudi. Kuliko kila karanga unakuwa na ngozi fulani. Unapokula 4A9 kwa sababu unaimarisha mfumo wa kinga na unaondoa ile mzigo ulikuwa ni damu, damu inafanya kazi kwa ufanisi, kila kitu kinakwenda vizuri zaidi.
Lakini kuna baadhi ya watu ni mtazamo, anakata tamaa kwa muda mfupi, muda wa mwezi mmoja, wakati anajua ana safari ya kula karanga takriban miaka yote anayoishi duniani. Ni mtazamo. Lakini kubwa zaidi, na namaliza mazungumzo yangu haya kwa muda huu ambao nimepata fursa kuongea hivi, ni lazima upiganie afya yako. Lazima uwe mtulivu. Lazima ujue HIV si jambo dogo. Sasa hivi kwa sababu ameona sasa uwezekano upo, unaona kila mtu anatega mtego, Msigwa atakwamia wapi? Lakini naamini dua za watu wanaoniombea kutokana na mafanikio wanaoyapata ni jambo zuri sana. Inanipa matumaini na nguvu ili kuhakikisha tunawasaidia watu wengi sana. Sasa hivi nime adjust vizuri sana 4A5 na 4A9. Nina asilimia zaidi ya 100. Unaweza ukapata majibu mazuri zaidi, na ukikwama nipigie nikuelekeze ni matunda gani unaweza ukatumia protini zikajaa mwili, mwili ukawa vizuri zaidi, na ukipima unakuta mstari mmoja unakuwa haupo. Kwa ni swala linawezekana, tatizo ni mtazamo. Siwezi kupoteza nguvu kuendelea kuelimisha, nitapoteza nguvu kuendelea kuisambaza taarifa katika dunia kupitia mitandao ya kijamii, ni namna gani tumefanikiwa, na kila kunapokucha tunapata urahisi zaidi kutokana na tija watu wanaoipata. Leo mimi na watu Sweden, leo na mataifa mengi watu wananitafuta ndani na nje, kwa sababu wananisikiliza na wanapima. Wanampima daktari anaosema ukiwa positive huwezi kuwa negative virus, wanalala. Wanampima T.R.Msigwa, hatimaye wanakuja kwa T.R.Msigwa, mambo yanakwenda vizuri. Nilikuwa naongea na dada mmoja katika taifa la Sweden, ananiambia sasa anaweza kukaa, anaweza mambo yake mengine kuyafanya, kizunguzungu kimeondoka na kila kitu kiko tofauti, sasa hivi yuko vizuri. Mtu mmoja sina ripoti naye ambayo nashindwa kuelewa tatizo ni nini, yuko DRC Lubumbashi, ambayo ningependa sana kupata taarifa zake na kuona namna gani naweza kuhakikisha afya yake inakuwa madhubuti na ule mstari wa positive haupo kwa kutumia vipimo vizuri zaidi. Lakini kwa nini tusitafakari kwa kina? Kwa nini mtu akipima kwenye kipimo ambacho kiko kamili anakuwa negative? Kwa nini mtu akipima kwenye vipimo ambavyo haviko sawa anakuwa positive? Kwa nini watu wamegundulika wanawaambia watu ni positive, tena wao ni watu wa afya, wakiwa kwenye majengo ya afya za huduma za afya, anawabambikia watu kuwa ni positive? Kwa nini tusijiulize? Kwa nini tusichukue hatua? Muhimu, pigania afya yako kwa faida yako na kizazi chako. Ninaamini nimeweza. Unaopata klipu hii na kuruhusu isambaze ili watu wengine wasikie na wafuatilie. Ukienda YouTube ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, utapata klipu nyingi, video nyingi za watu tofauti tofauti, namna gani wamepata mafanikio makubwa kwenye safari yao ya maisha. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.